Imana ibahe umugisha.
Bwana awabariki sana,
Uwiteka abahire cyane kandi ashimwe cyane
apewe sifa sana kwa kuangalia tumekulishwa neno la Mungu.
Kuba twagaburirwa ibyo kurya ijambo ry'Imana.
Kitu yenye ningelipenda mujue, hivi vitu vyote vyenye tumelishwa
Ikintu nakeneraga ko mumenya, ibintu byose tugaburiwe
ni mumipango ya Mungu.
Ni mu mugambi w'Imana.
Alikuwa anajua kama tutapatikanaka hapa,
Ya Imana yari ko tuzaboneka aha ngaha.
Na tangu zamani mbele Jésus hayatokea, kulikuwa watu wenye walikuwa natafuta zile maalama kusudi baziletee wengine, Na batu Mungu anaendake anapatia kila mtu kiwango fulani.
Kandi kuva kera, mbere Yesu ataraza, hari abantu bashakaga ibyo bimenyetso kugira ngo babizanire abandi. Kandi abo bantu, Imana igenda iraha umuntu urugero runaka.
Pasipo shaka, sabuni ni mwalimu.
Nta gushidikanya, Sabuni ni umwigisha.
Amena.
Amen.
Pasipo shaka kabisa.
Nta gushidikanya.
Na ninaposoma hii andiko, si kwamba niko na vya kuongeza kupenye mwalimu alisema, alisema Akamaliza maneno yote na maquestion.
Nsomye ibi byanditswe, ko mfite ibyo kongera ku byo yavuze. Yavuze ngo arangiza ibintu byose n'ibibazo.
Kuko tuka kitu kaloko tukenye tunaongeza kusudi muone valeur yenu.
Kimwe nongeraho kugira ngo murebe agaciro.
Hapa tunaposoma katika kitabu ya Luka
Hano dusomye mu gitabo cya Luka,
sura 1 mstari wake wa kwanza inasema,
Luka igice kimwe umurongo wa mbere.
Ndugu atasomea, Kwa sababu watu wengi wametia mkono yao kutengeneza habari za maneno yale yaliyotimizwa katikati yetu.
Luka. Kwa sababu watu wengi wametia mikono yao kutengeneza habari za maneno yale yaliyotimizwa katikati yetu, Kama wale waliokuwa tangu mwanzo washuhuda na watumishi wa lile neno.
Ufike mpaka kuine. Ndiyo. Ndiyo.
Niliona vema vile vile, kwa sababu nilifuata habari za kweli ya yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Teofilo mwenye heshima, upate kujua hakika ya maneno yale ambayo uliyafundishwa.
Amena.
Amen.
Unaona, mbele ya Yesu Kristo kulikuwa watu wenye walikuwa wanatafuta katika vitabu vya manabii kusudi walete nuru kwa wale wenye walikuwa na ngojea.
Mbere ya Yesu Kristo hari abantu bashakaga mu bitabo by'abahanuzi kugira ngo bazane umuco kuri babandi bari bategereje.
Sasa kwa neema ya Mungu, Luka anakuwa mmoja wa mitume 12.
Kubw'ubuntu bw'Imana, Luka aba umwe mu ntumwa 12.
Yeye akaona vema, akapata ile ufunuo, inaacha anaipelekea tena Teofili, na hakuna tena confusion maneno yenye alikuwa analeta.
Abona ari byiza, abona uko guhishurwa, akujyanira kandi kutarimo Magambo yarazanye.
Na siye kusudi tusiwe na confusion, Mungu alitupa huduma tano, akatupa na huduma ya chalimu.
Natwe kugira ngo tutagira gushidikanya, urujijo, Imana duhaye ubukozi butanu, ishyiraho n'ubukozi bwo kwigisha.
Tena katika utumishi yetu.
Ubwo bukozi bwacu.